Hujambo, natumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Styles za kupiga kuni dem mwenye makalio madogo. Unajua kuna zile styles zenye unaweza apply kwa dem na ukasikia ni kama umezama. Yaani usikie ni kama unakoroga chai. Ni kama yani there's nothing you are doing. Alafu mbaya zaidi upate ule dem mwenye hajui chochote, hajui game, ha-understand nini anafanya, mazee inakuwa iko tafash. Alafu la kuharibu zaidi, yeye ndiye atakuwa wa kwanza kusema huyu jamaa ni mkebe, huyu jamaa hata hajui game. Na yeye ndio bure kabisa, analalisha mwili hapo kama mgomba wa ndizi, analalisha hapo kama gogo la miti. Yeye asuguliwe tu, amwagiwe, yeye amwage pia, na inakuwa iko difficult kuridhisha mtu kama huyo. Inakuwa ni challenge kuridhisha yule mtu ambaye hayuko active kwa bed. Kabla tuendelee, finya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified, au sio? Yay, yeah. Style ya kwanza ya kupiga kuni dem ambaye ana makalio madogo, doggy style. Hiyo style ni ile ambayo akipiga hivi, akipigisha hivi, akiinamisha hivi, una hiyo nunu inarudi nyuma na inakuwa rahisi kwa mwanaume hata akuwe ako na kuni ndogo kwa kuweza kufikia ile nunu na uweze yani unajua wakati ana bend hivyo kuna ile nunu inarudi nyuma, alafu wakati una penetrate inakuwa imesonga karibu, so haikupatii difficult time ya kuweza kulima kuni vizuri na ufike kileleni. Na pia akwe ameweka ile design yenye ameinama hivi na imetia pressure. Unajua wakati anainama hivi tumbo pia ina press. Yes, hiyo ni style ya kwanza. Style ya pili ni kuna nazi. Kukuna nazi ni gani? Ndio hiyo ya kuride sasa, eh? Hiyo ya kuride. Yes, anakaa kama amekuangalia, anakukuna nazi. Ndio hiyo ya kuride sawa. Alafu anakuride, anakuride. Hiyo kitu ina penetrate ndani kabisa, na yeye ndiye anachukua usukani, yeye ndiye anajua ni wapi ambapo anataka isugue vizuri. Umeelewa? Yes, alafu kuna ile the same style lakini anaangalia the opposite direction. Anakupatia mgongo. Anakukalia alafu anakupea mgongo. Sasa yeye pia ndiye anachukua usukani. Lakini sasa anafanya ni kama melini hivi, analala hivi mbele, alafu anakalia kitu, anaisugua mzuri, anasugua mzuri. Kitu inakuwa iko mwololo, kitu inakuwa iko tamu sana. Yes, yeye mwenyewe anajua mahali ambapo inagongea. Alafu unajua ile yenye atakuwa amekaa kama amekuangalia, hiyo position ni rahisi ya wewe kumfikia, kuweza kucheza na zile nyonyo zake, kunyonya ile nyonyo mpaka mtoto anafika kileleni kizuki, yani kwa urahisi sana, kwa raha. Staili nyingine ni ile yenye anakukalia pale kwa kiti, bado anafanya ni kama anakuride, lakini sasa hii anakuwa amekanyaga miguu chini, anainuka juu, anarudi chini kitaratibu, anainuka juu, anarudi chini kitaratibu, alafu anakushika, anaswing mbele, anarudi nyuma, yani ni kama inakuanga kitu ingine iko raha. Na hii pia inakuwa iko to the deepest, inakuwa iko ndani kabisa, na yeye ndiye anajua vile anafanya hiyo mambo, kitu inakuwa iko tight. Jambo style nyingine ni ile yenye anakaa ni kama doggy style, lakini analalia kwa ile handrest, ama ni armrest, analalia hapo kwa tumbo.
Analalia, unacheki vile hii kiti iko hivi. So anatoka, analala akiwa hivi across. Kichwa chake kinaingia hapa. Kichwa chake kinaingia hapa mahali nimekalia. Analala kwa tumbo. Alafu anakuachia miguu. Sasa wewe unashika hizo miguu ni kama unataka kusukuma wheelbarrow, unaingia pale katikati. Hiyo wakati amelala hivyo, tumbo inakuwa imepress, na tumbo ikipress inamaanisha pia pale kwa nunu kumekuwa pressed. Sasa hiyo inafanya nunu inakuwa ndogo. Kwa nini nasema hizi styles? Hizi styles ni zile zenye zinakuwa zimefinya tumbo, zinakuwa zimefinya ile nunu. Huwezi weka dem mwenye ako na nunu na makalio madogo missionary, na we mwenyewe kuni yako ni ndogo. Dem ambaye ana makalio madogo ukimweka kwa missionary, usipochunga, kuna wale wako na kina kirefu. So unaweza ingia pale ukahisi ni kama hakuna kitu unachofanya, yaani ukakuwa ni kama haujaingia lakini iko ndani. Mpaka yeye mwenyewe anakuuliza, dada, baby, umeingiza? Dadzi, umeingiza kweli? Wewe una kitu umeingiza ndani, lakini yeye hasikii kama iko ndani. So kama dem ni mwembamba na we mwenyewe haujiamini, bro, hapana jaribu missionary, sababu utaona ni kama unakoroga chai. Ni kama unakoroga chai. Kwanza ile mbaya zaidi ni ule dem ambaye hajui kubana nunu, hajui kuuma ile nunu, hajui kukaza. Yapo ndio blanda. Lakini kama ni yule ambaye anajua kukaza, anajua kubana, you have nothing to worry about. Lakini just take precautions. Jaribu hizi zingine ndio ukisikia anabana, sasa yeye peleka yeye hapo kwa hiyo missionary. Alafu staili nyingine ni ile ya push up. Push up ni ile yenye analala kwa mgongo, ni kama missionary, lakini sasa miguu zake unaziweka hapa kwa mabega yako, unalala nayo hivi. Hii pia wakati unamlalia hivi, unafinya, unampress. Wakati una press, nunu inakuwa tight. Hizi styles zote zenye nakupatia ni zile za kupress tumbo, nunu inakuwa iko tight. Hata mnono unaweza mfanyia hivyo, lakini sasa hii ni ya wale wembamba, ya kuleta ile nunu karibu na kumfinya, ndiposa ukiingiza hivi kuni anahisi kuna kitu ambayo ina happen. Na akiwa ule dema ambaye ni wa kukaza nunu, bas kitu tamu, kitu wololo, unakojoa ndani to the deepest, mpaka dema anasema yes, hii ndio raha nilikuwa ninakosa. Pigwa kuni, kwani iko nini?